Karibu katika kipindi cha Ghala la Chakula cha Uzima kinacholetwa kwako na mchungaji na mwalimu Dr. Peter Mitimingi.
Wapo baadhi ya wanandoa, nazungumzia pesa inavyobomoa ndoa. Wako baadhi ya wanandoa wana magari, lakini wenzi wao hawajawahi hata kuyafaidi hayo magari. Wakati mwingine mke ndo kafanya biashara zake, kauza sukari boda kule sijui nini, mpaka kanunua kigari. Hiyo gari mume hajawahi panda. Wako wanaume wana magari, hiyo gari mke hajawahi kupanda. Pesa imekuwa ni kirusi kinachoharibu ndoa na mahusiano. Na ndio maana kuna wengine Mungu anakataaga kuwabariki. Kuna watu Mungu akiwabariki kwenye ndoa hawataonekana tena. Akibarikiwa tu atapata wazo la mke wa pili. Kwa sababu ukiwa peke yako na mkeo kula inawashinda. Hata tu lile wazo kwamba niongeze mke mwingine, wale ndugu zetu wanaoongeza wake, akiwa hana hata hela ya kula, lile wazo tu kwamba niongeze mwingine linatoka wapi? Huyu mwenyewe hapa ananishinda. Lakini hata kwa Wakristo wakiwa hawajafanikiwa wako vizuri, wakianza tu kufanikiwa haowi. Tofauti hao na wale hawa hawaowi, ila wanaongeza michepuko. Haowi, hana cheti, lakini ana mchepuko kabisa. Very bad. Pesa, mtu akishapata pesa asipokuwa makini, shetani ataitumia pesa hiyo hiyo kukunyonga. Shetani atatumia pesa hiyo hiyo kukutoa kwenye line. Kwa hiyo itumie pesa yako vizuri. Itumie pesa yako kujenga na sio kubomoa. Pesa ijenge ndoa. Pesa iimarishe familia. Pesa isibomoe ndoa. Yuko baba mmoja nilikuwa naye nafanya kesi yake. Ni mpendwa, ni mlokole, ni mzee wa kanisa huko kwetu, kanisa fulani. Lakini yule baba yuko pale kwa transfer. Ametoka mkoani, kahamishiwa Dar. Kule mkoani kwa sababu ya watoto wanasoma na nini, kaamua kuiacha familia yake kule. Kaja Dar es Salaam, anafanya kazi weekend kidogo, anarudi mkoani. Huku Dar es Salaam kaja, kapanga nyumba, hajajitambulisha kokote, watu wanamuona kama single. Akaanza kuchumbia. Anachumbia mke wa kuoa kabisa, yani sio ile kwamba mchepuko. Anataka kuoa. Sasa huyu anaoaje na kule kaacha mke na watoto kabisa, yani sio kwamba ni hawala. Mke kabisa na watoto. Yuko huku kikazi. Sasa fuatilia fuatilia, uchumba ukaendelea. Sasa wakiwa katika harakati za uchumba, wanakaribia kulipa mahali, yule dada akaja akagundua, mtu akaja kumbonyeza kama mbona huyu mimi namfahamu huyu, kaoa. Na hawa wote ni walokole. Yaani huyu mume anayetaka kuja kuoa huku anamuoa mtu kutoka kanisa la Kipentekoste. Na alipofika tu huko Dar es Salaam kapewa uzee wa kanisa. Kwa hiyo huku ni mzee wa kanisa, anatangaza kuoa. Kuoa mmoja wa mabinti pale. Katika kuchunguza chunguza, binti akagundua kwamba mbona nimeambiwa ana mke huyu? Akaanza kufuatilia, fuatilia, fuatilia, peleleza, peleleza, kweli. Kweli ana mke. Akamwambia bwana, nasikia una mke. Akasema bwana ndio. Yule ni mke wangu, lakini sina interest naye tena, ndio maana nakuoa wewe. No, lakini kwa kanuni zetu za wapendwa, sisi tumeokoka. Ni mpaka kifo. Unaanzaje kumwacha tena? Hujamwacha, sio kama umeachana naye. Uko tu huku, lakini ukirudi kule unarudi kwa mkeo kama kawaida. Na kwa sababu baba alikuwa na hela, alikuwa na uwezo, alikuwa ana support huyu, ana support, amemfungulia miradi huyu binti, ana maduka, ana magari. Kule nyumbani kwa wazazi wake huyu binti ametoa misaada mara nyingi, kule nyumbani anapendwa.
Binti akaja kwenye ushauri, nikamwambia hapo ndugu yangu hamna ndoa. Na kweli kabisa binti akasema hata mimi nashuhudia moyoni siwezi kufanya tukio kama hilo. Kwa sababu mimi kama nitashiriki kumpindua huyu, mimi pia nitapinduliwa. Kila anayepindua atapinduliwa. Usije ukajivunia mume wa mtu. Usije ukajivunia mume wa mtu anakwambia yule mwanamke wangu yule achana naye, shazeeka, hafai, yuko hivi, anatolewa kasoro nyingi. Leo yule anatolewa kasoro, kesho wewe ndio utatolewa kasoro, na kasoro zako zitakuwa kubwa kuliko za yule. Akamponda sana yule, lakini yule dada akasema hapana, mimi moyoni sisikii, kwa sababu nikimkubali nikaolewa naye, kesho kuna mwingine pia atamkubali, ataolewa naye na itanihati mimi. Akakataa, akaenda kule kwa wazazi. Sasa wazazi wameshapokea misaada na nini. Kwa sasa nawaambia jamani, basi nendeni mkayaamue vizuri. Wazazi nao bahati nzuri na wao wameokoka, wazazi wa binti. Sasa kijana alipoona amekataliwa huku, akaenda kijijini kwa wazazi wa binti. Akafika pale akasema, jamani, nimekuja, nimeona nyumba inavuja, nimeona nini, nimeleta mafundi wangu, tunaweza tukajenga kajumba kingine pembeni hapa ili muhamie huku. Ikajengwa nyumba ya kisasa pale kijijini, ikawekwa na umeme na tiles na vyoo vya kukaa, sio vile vya kuagizia tena, viweka kila kitu. Wakakabidhiwa wazazi. Kijana akaondoka. Akamwambia, lakini binti yenu jamani ananikatalia, lakini hata kama ananikatalia mimi bado nampenda. Wazazi wakamuita binti, wakamwambia, binti, sisi wote kweli ndio ni watu wa Mungu. Haya mambo wakati mwingine tuangalie kwa undani. Pesa, usicheze na pesa. Haya mambo tuyaangalie kwa undani. Huyu mtu kama amekuja, cha msingi hapa ni kuangalia upendo. Ana upendo wa kweli? Kama ana upendo wa kweli, hata kama ana mke, haya mambo yako toka zamani, enzi za mababu. Mama, lakini hii ni kwenda kinyume na mapenzi ya Mungu. Mapenzi ya Mungu ndio maana Mungu akatuwekea na msamaha. Kwamba unaharibu hapa, unakuja unatubu hapa. Nyumba ile. Fedha. Lakini nashukuru kwa sababu yule binti alisema sikubali. Na mimi nikamfuatilia sana mpaka dakika ya mwisho anasema, mchungaji, sijakubali kuoana naye, lakini nimeshindwa kitu kimoja, nimeshindwa kumwacha. Nimeshindwa kumwacha, ila sijakubali anioe. Kwa hiyo nilikuwa nazungumza wa mama, msipotumia nafasi yenu vizuri, mnafungua milango mingine. Mnafungua milango mingine ya mume wako kutekwa. Wa baba pia, msipochukua nafasi yenu vizuri ya kukaa na fedha vizuri, badala ya kujenga ndoa, fedha itabomoa ndoa. Timotheo wa kwanza 6:10. Timotheo wa kwanza 6:10, maandiko yanasema, maana shina moja la mabaya ya kila aina, kila namna ni kupenda fedha, ambayo wengine hali wakiitamani hiyo wamefarakana na imani na kujichoma kwa maumivu mengi. Fedha inayo uwezo wa kumchoma mtu. Fedha inayo uwezo wa kuchoma moyo wa mtu. Fedha inayo uwezo wa kuleta jeraha la maisha katika moyo wa mtu. Ndio maana maandiko yamesema ni shina la moja la mabaya. Ni shina moja la mabaya. Fedha inaweza ikafanya mambo mazuri, lakini isipotumiwa vizuri inaweza ikachoma maisha ya ndoa, ikachoma maisha ya watoto, ikachoma maisha ya familia. Waebrania 13 mstari wa 5. Waebrania 13:5 maandiko yanasema, msiwe na tabia ya kupenda fedha, mwe radhi na vitu mlivyo navyo. Wamama, ridhika na maisha ulionayo na mume wako, hata kama ni hali ya chini. Ridhika tu. Ukiridhika na Mungu akauona uaminifu wenu, kuna siku Mungu atakuja kuwainua na kuwabariki.
Hautabaki kwenye ziki hiyo hiyo. Usikubali ukashawishiwa na wanaume wenye hela ukaanza kujiiba ili upokee fedha, upate vitenge vizuri, upate simu nzuri, upate maisha mazuri. Maandiko yanasema ridhika na maisha ulionayo. Usimwaibishe Yesu, usimuuze Yesu kwa sababu ya vitu. Mabinti, msimuuze Yesu kwa sababu ya simu, ya smartphone, ili tu na wewe WhatsApp. Unamuuza Yesu kwa ajili ya simu. Unauza utu wako kwa ajili ya fedha kwa sababu umepata jibaba la mtu linakulea. Unaiharibu familia. Mama wa watu kule analia, anateketea, wewe umemshika mme wake huko kwa sababu ya fedha. Maandiko yanasema ridhika na maisha ulionayo, kwa sababu kuna wakati na majira ya Mungu kukubariki. Mimi nilimwoa mke wangu, sikuwa na uwezo wa kununua gauni la pili. Kwa mwaka mzima amevaa gauni moja. Sikuwa na uwezo wa kununua gauni la pili. Sikuweza. Lakini alinipenda hivyo hivyo katika umaskini ule ule. Usivute na pesa. Wako wenye fedha lakini zina gharama. Wako wanandoa, wako kwenye nyumba nzuri, majumba mazuri, mavitanda mazuri, hawapati usingizi. Analalia bonge la kitanda, hapati usingizi. Wako wanandoa, nyumbani kuna kila kitu, friji imejaa kila aina ya kitu unachokitaka, lakini hawezi kula, hana hamu ya kula. Wako wanandoa, sebleni kuna TV kubwa, lina channel zote duniani, unaangalia muziki mzuri, ambapo sasa mtu angecheka, angefurahi, angecheza, lakini wanalia kila siku. They cry every day, pamoja na maisha mazuri walionayo. Wana maisha mazuri, hawana ndoa. Wana vitu, hawana ndoa. Furaha ya ndoa haipo. Maandiko yanasema ridhika. Waebrania 13:5, msiwe na tabia ya kupenda fedha, mwe radhi na vitu mlivyo navyo. Kuna majira ya Bwana. Leo hii mke wangu havai tena gauni moja aliyokuwa anavaa kila siku. Havai tena gauni moja. Leo hii mke wangu anachagua leo atoke na gari gani. Sio gari la kunyang'anyana tena kwamba anaotumia baba akirudi hilo anatumia. Leo hii mke wangu anaamua atatoka na hili, atatoka na hili au atatoka na lile. Lakini ndio yule alikuwa anavaa gauni moja kila siku. Ila majira ya Bwana yakifika, baraka za Bwana hazina majuto. Maandiko yanasema baraka za Bwana hazina majuto. Zikifika kwa wakati wake utazienjoy, utakuwa una furaha ya ndani na nje. Ndani unafurahi moyoni, nje pia unafurahi moyoni. Hali kadhalika wa baba, mwe radhi na vitu mlivyo navyo. Achana na maisha ya haraka haraka. Waswahili walisema haraka haraka haina baraka. Kuna watu sasa hivi wanatafuta fedha kwa njia ya Freemason, kwa njia ya kishirikina. Nimeandika hapa kwenye hichi kitabu cha Thamani ya Mwana Mpotevu. Wako wanaume wanadiriki kuacha imani kwenda kutafuta waganga wa kuwasaidia kuwapa dawa ya kupata utajiri, dawa ya kupata biashara, ngekewa ya biashara iende haraka. Anakuja kanisani Jumapili, Jumatatu usiku yuko kwa mganga kule msituni, anachanjwa apate dawa. Yuko mmoja alimwacha Mungu akaenda kwa waganga. Tena huku huku Mbeya, bahati nzuri ilikuwa ni huku. Huyo Freemason mwenyewe anayetoa hizo nguvu yuko huku Mbeya huku. Akatoka Dar akaja huku, wakamwambia aende kule msituni, wakaenda naye polini, wakamfanyia madawa yote. Amefanya process zote, ng'ombe, sijui mbuzi, nini yote, damu zote amepeleka. Ibakia damu moja tu ambayo baada ya hiyo sasa ndo anapata utajiri. Kaambia sasa wewe unatoka Dar es Salaam, rudi. Nenda Kachukue gari. Kama una gari chukua, kama huna azima. Gari ambalo sio la kusukuma, liko fit. Ingia barabarani. Alafu umpitie mtu mmoja mwanamke. Na akasema kama ukifanikiwa ukampata mwanamke ambaye ni mjamzito, yani hiyo ndio itakuwa the best. Lakini ukimkosa hata mjamzito, bora tu mwanamke. Ukimkuta mwanamke mahali popote, mkanyage. Yani anatakiwa akatikie pale pale, sio kwenda kukatikia hospitali. Kwa sababu zile spirit, zile roho zitachukua damu yake pale pale atakapokuwa amekatika. Na baada ya hapo hautaingia gerezani, hautaingia wapi. Usiogope kuhusu gerezani. Tunakuwekea dawa ambayo polisi hawatakukamata. Nenda. Akachukua ile dawa akaenda. Kwa hiyo kijana akaja Dar es Salaam akachukua gari ya kuazima. Kaenda barabarani huko. Akasema leo umaskini wangu bye bye. Kuanzia kesho mimi ni bilionea. Na hela, nakuwa na hela chafu ya kumwaga. Akachukua gari akaendesha. Kumbuka huyu ni mtu wa kanisani, sio mpagani. Katoka kanisani anaenda kutafuta hela kwa njia za giza. Maandiko yanasema msiwe na tabia ya kupenda fedha, mwe radhi na vitu mlivyo navyo. Yeye akaenda akakanyaga gari. Sasa akasema alipita tu barabara ya mtaani, akasurvey, akaona mama mmoja anauza, sijui ilikuwa ni nini, sijui ni genge, sijui ni nini, yani ana kibiashara pale barabarani hivi. Kwa hiyo akapiga mahesabu akasema, sasa mimi naenda kuchukua gari. Huyu hapa huyu. Huyu hapa huyu ndo ngekewa yangu. Kwa hiyo akaenda akaichukua gari, tayari ameshapata mtu anayekwenda kumshughulikia. Akaikoki ile gari. Anasema nilikuwa nampitia yule, nikimgusa, yani watu wangesikia tu kutu, angekuwa marehemu. Akaikoke hiyo gari. Alipokuwa anakaribia kumfikia, ghafla kule ndani akasikia moyo unawaka moto. Akafunga breki haraka akiwa hapa na hapa, mpaka amelala kwenye steering hivi, anahema, watu wamejaa wanataka kumpiga mawe. Wasalamu wakamuokoa. Anamwambia samahani jamani, samahani jamani, nimechanganyikiwa. Umechanganyikiwa nini? Unaendeshaje kwa spidi kali namna hii barabara ya mtaani? Unataka kumuua mama wa watu? Jamani nisameheni, nimechanganyikiwa jamani, maisha. Sijui maisha ya nini mtu mpaka una gari umechanganyikiwa nini? Wazee wakamuokoa pale, lakini ilikuwa wanampiga mawe. Akaomba lazi, akaomba lazi, alikuwa na vielela akatoa pale. Madamu mama alikuwa hajagongwa, basi wakamwachia. Akarudi kwa mganga, akarudi tena huku. Akamwambia bwana, mimi nimeshindwa. Hiyo kitu sasa hivi mimi siwezi. Kwa hiyo mimi naomba bwana, mimi na mambo naachana nayo. Mganga akamwambia, huku kwetu mtu akishaingia amnaga kurudi nyuma. Amnaga reverse. Maadamu umeshajua siri zetu, umeshafika mpaka hapo, ukiacha maana yake ni kwamba hilo tukio ambalo lilikuwa wewe ulifanye ndio litafanywa kwako. Hautamaliza siku 7 utagongwa na gari na utakufa. Na utakuwa hujafa kweli, tutakuwa ni sisi tumekuja kukuchukua. Damu yako wewe ndio tutaichukua sisi sasa. Atafaidika mwingine. Kwa mimi ninachokushauri, kwa sababu hamna reverse, nenda tu kakamilisha. Hii mara hiyo ya mwisho. Akarudi tena. Safari hii akasema sasa niende main road kwenye lami ili isije ikatokea kama kule. Kwa hiyo akakanyaga akiwa kwenye main road. Anavizia mahali ambako akiona tu mtu pembeni pembeni au anakatisha anaikoki. Alienda mitaa Tabata Tabata huko main road. Akamuona mama yuko jirani jirani anatembea pembezoni mwa barabara, akaiachia gari. Akaenda akataka kumfyeka, akakata pembeni. Hakumgonga. Akatoka pale amechanganyikiwa, maana alimwambia hii zoezi ndio la mwisho. Yaani ukikosea hii hata urudi usirudi itakuwa ni kazi yetu sisi kudili na wewe. Ndio sasa akatoka akakimbilia kanisani kwangu. Mchungaji, niombee, nimepewa siku 7.
Baada ya hili zoezi kushindikana, hakuna reverse tena. Nimeambiwa after 7 days mimi ndio damu yangu watachukua. Nikamwambia wamesema watakuua baada ya siku 7. Akasema, "Hey, mchungaji, wamesema lazima mimi nitakufa." Nikasema, "Hey, sasa kwani kuna ubaya?" Ah, mchungaji, mbona sasa sikuelewi? Uelewe nini? Si watafuta hela. Tunataka shetani akupe hela. Shetani atoagi kitu cha bure. Ni Yesu tu ndiye anayetoa baraka bure, anatoa wokovu bure, anatoa uzima bure. Hakuna kitu shetani anatoa bure bure. Chochote ambacho shetani atakupa kina gharama kubwa kuliko ile uliotoa. Chochote ambacho mganga atakupa kina gharama kubwa kuliko ile mbuzi anakuambia kalete mbuzi, kalete ng'ombe, kalete nini. Gharama yake ni kubwa kwa sababu inahusisha uhai wako, inahusisha uhai wa familia yako. Maandiko yanasema msiwe na tabia ya kupenda fedha, mridhike, mwe radhi na vitu mlivyo navyo. Kwa maana kwa kuwa yeye mwenyewe asema, sitakupungukia wala sitakuacha. Tulia hapo hapo. Umeokoka, umemjua Bwana, mume wako ana hela, usitamani maisha ya watu wengine. Usitamani maisha ya watu wengine. Mtamani kuwa kama Yesu. Basi. Usitamani wenye magari, usitamani wenye nini. Muombe Mungu kwa wakati wake atakubariki. Hilo jambo la pili. Jambo la tatu. Chanzo cha tatu kinachochangia kuharibu ndoa nyingi leo ni tatizo la wanandugu. Wanandugu kuingilia uhuru wa wanandoa. Ndoa nyingi leo zimeharibika. Ndoa nyingi leo zimepoteza amani kwa sababu wanandugu wameingia ndani ya ndoa, wamevuruga zile ndoa. Ndoa imekuwa sio ya mke na mume tena. Ndugu. Ndugu ni wazuri na tunahitaji tuwe na ndugu. Tunahitaji tuwe na mama mkwe, tunahitaji tuwe na baba mkwe, tunahitaji tuwe na mashemeji, tunahitaji kuwe na mawifi na wajomba na nani, ndio tunahitaji. Lakini katika ndoa wana mipaka. Wana mipaka. Wanandoa lazima wajifunze kuchora mipaka. Yeye na mke wake na mume wake wanaishia wapi? Wanandugu wanaanzia wapi mpaka wapi? Usipochora mpaka, ndoa itaharibika. Mwanzo sura ya 2 mstari wa 24. Mwanzo 2:24, maandiko yanasema, kwa hiyo mwanaume atamwacha baba yake na mama yake, naye ataambatana na mkewe, na nao watakuwa mwili mmoja. Ukishaingia kwenye kifungo cha ndoa, unajikata kwenye kifungo cha familia.
Ni matumaini yangu kuwa umebarikiwa na mafundisho ya neno la Mungu yaliyoletwa kwako na mchungaji na mwalimu Dr. Peter Mitimingi.